Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Emmanuel Chazi. Kama ambavyo taarifa iliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga amesema hadi kufikia saa 10 jioni watu 47 wamefariki dunia na wengine 85 kujeruhiwa, huku wengine wakihofiwa kufukiwa na tope baada ya nyumba na makazi yao kusombwa na mafuriko na maporomoko ya udongo yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha wilayani Hanang' mkoani Manyara. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akiongea na waandishi wa habari mjini Katesh amesema eneo kubwa lililoathiriwa na mafuriko hayo ni kata ya Gendabi na katikati ya mji wa Katesh ambayo ni makao makuu ya wilaya ya Hanang'. Nyumba za watu zimezingirwa na mafuriko na miti iliyosombwa na mafuriko kutoka sehemu ya mlima Hanang' yamesababisha barabara ya Katesh kwenda Singida katika eneo la mjini Katesh kushindwa kupitika kwa muda. Baadhi ya wakazi wa Hanang' wamesema wameiomba serikali kufanya marekebisho ya haraka ya miundombinu iliyoharibiwa pamoja na misaada mbalimbali ya kiutu kwa waliofikwa na janga hili. Aidha, taarifa ambazo hazijathibitishwa ni kwamba matope yaliyosababishwa kufunikwa baadhi ya makazi yaliyoathiriwa na mafuriko hayo inatajwa kuwa ni volkano ya mlima Hanang'. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia Uhondo TV, nitakujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Kumbuka kusubscribe ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri.
Siku mpaka leo. Mafuriko haya yamesababisha maji mengi makubwa kutoka huku juu ya milima ambayo yalikuwa yamebeba miti, mawe makubwa na matakataka yote kutoka huko juu na kila kitu kuleta huku chini. Mpaka sasa hivi tumeshaweza kupata mili ambayo inakadiriwa kufika mili kama 23 mpaka muda huu ninavyoongea na nyinyi, lakini tuna majeruhi kama 30 ambao wako kwenye hospitali yetu ya mkoa, I mean ya hapa Hanang' wilaya, lakini pia katika hao kuna majeruhi watano ambao kidogo hali yao haikuwa nzuri sana, wao tuwapeleka hospitali ya mkoa. Lakini juhudi za kuendelea kuokoa miili mingine zinaendelea, kwa sababu kama ambavyo mnaona hii mvua imekuja na vitu vingi, imekuja na mawe na mamiti makubwa na nyasi nyingi. Kwa hiyo kuna baadhi ya miili tumeipata kutoka chini ya miti na chini ya nyasi. Kwa hiyo zoezi la kuendelea kuokoa linaendelea, kuokoa ambao wamenasa ndani ya nyumba, lakini pia kuokoa miili ambayo tunadhani itakuwa imefukiwa na vifusi. Kwa hiyo kwa taarifa ya awali ni hiyo. Lakini kuanzia asubuhi barabara ilikuwa imefunga hii, haipiti kwa sababu ya miti mikubwa na mawe makubwa ambayo yalikuwa yamefunga barabara. Kwa hiyo barabara ya kutoka Manyara kuelekea upande wa Singida ilikuwa haipitiki. Lakini unaona sasa juhudi za serikali zimeendelea kuwa kubwa hapa, tumeweza kufungua barabara na mtandao huu wa barabara umeendelea kufanya kazi sasa kama kawaida. Mawasiliano yamerudi. Kwa hiyo tumebaki na vitu vichache: kufanya usafi wa barabara, kutoa haya magogo yote pamoja na nani maeneo mengine, lakini pia kuangalia namna sasa ya kuingia kwenye hivi vifusi, kwa sababu hii chini hapa ni tope. Ukidumbukia hapa pana kimo cha wewe mzima kuweza kuzama hapa. Maaskari wetu wako hapa wana nani fanya kazi. Lakini kingine cha kushukuru pakubwa sana, mpaka sasa hivi tayari ofisi inayohusika na maafa Tanzania ambayo ni ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, baadhi ya watendaji wameshafika, wako hapa na sisi, na tumeendelea kuchukua zile hatua za awali kama kuanza kutambua sasa hasara ambazo zimeshapatikana. Kama hivyo tayari tumeshatambua majeruhi ambao wapo hadi sasa hivi na hatua zingine zinaendelea. Lakini kwa kifupi, hali ya usalama imeshakuwa nzuri kidogo. Wananchi wameshapoa, wametulia, lakini ambao unaona huku wengi wengi ni wale ambao bado wanaendelea kuangalia angalia namna ambavyo kazi zinafanyika hapa, kwa sababu magari makubwa bado yanaendelea kupita kama hivyo ambavyo mnaona kuna kijiko kinaendelea kusafisha barabara, kutoa tope zito, lakini mida ya asubuhi hali hapa haikuwa nzuri. Kwa taarifa za awali ndio hizo. Nadhani tutazungumza tena baadaye kadri tunavyoendelea kufanya kazi hapa, kwa sababu bado tupo, mazoezi ya kuokoa yanaendelea, lakini pia mazoezi ya kuendelea kutambua hasara kubwa ambayo imepatikana hapa bado yanaendelea. Kuna magari kadhaa ambayo yameingia kwenye mitaro, nadhani ni yale ambayo yalidhani maeneo haya kwao inawezekana kupita, lakini kumbe ndio pakawa pana tope zito, yameingia ndani.
Kwa hiyo baada ya kusafisha barabara sasa tutaanza kuyakomboa na zile gari kuzivuta na kuzitoa ili kusudi ziweze kurudi barabarani na kufanya shughuli zao. Lakini kwenye hizi nyumba ambazo kama ambavyo mnaona zimejaa maji mpaka ndani, shughuli zao za kawaida za kijamii haziwezi kufanyika kwa sasa hivi mpaka patakapokuwa pamekauka papo. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu mvua imekatika, japo wingu linaonekana juu, lakini tunadhani haitonyesha sana. Sasa kijiji ambacho kilikuwa kimefukiwa kabisa kwa huko nyuma tunakwenda tena sasa tukaangalie na penyewe napo hali ikoje, kwa sababu palikuwa pana kijiji ambacho kimezingirwa kabisa na maji. Tunakwenda kuangalia ili kusudi tuweze kuona, lakini na kwenyewe nako shughuli za kuokoa zimeendelea. Jeshi wako kule wameendelea kuokoa watu wote ambao wako juu ya paa, lakini na watu ambao walikuwa wako ndani hawawezi kutoka, wanarushiwa kamba na wanatoka. Wenzetu wa jeshi wanatuletea helikopta kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu hapa, hasa kwenye maeneo ambayo vijiji haviingiliki kirahisi kwa sababu ya kuzingirwa na maji. Kwa hiyo kwa taarifa ya awali ndio hiyo, tunaendelea na zoezi la uokoaji, lakini pia na zoezi la kusafisha barabara ili shughuli zingine za kiuchumi zisiweze kukwama.
Kuna huduma za kijamii ambazo zimekwama, pengine shule ambayo imezingirwa, hospitali.
Hapana, hakuna shule ambayo imezingirwa mpaka sasa hivi. Tuna shule ambayo iko jirani hapa. Hii shule tumeitumia kwa ajili ya kuwahifadhi wale ambao tumewatoa humu ndani ya hizi nyumba kwa muda huu. Tumeendelea kuwahifadhi pale kusudi waendelee kupata huduma kama tiba labda pamoja na huduma za chakula.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.